Dr. Kijazi ameyasema hayo wakati akitoa ufafanuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania iliyopo jijini Dar es Salaam kwa kamati ya Baraza la Wawakilishi ya Ardhi na Mawasiliano ya Zanzibar. Amesema mamlaka hiyo hutumia gharama kubwa ya urushaji wa puto moja juu ya anga kwa ajili ya kupata taarifa za hali ya hewa, ugharimu zaidi ya shilingi milioni 1 kwa kutumia kifaa hicho, ambapo kwa siku hurusha mara mbili, asubuhi na jioni, kwa vituo vyake vinne.
Chini zilianza siku nyingi kama ambavyo wenyewe mmeanza, umezungumza habari ya kituo hata kilichokuwa Pemba, zilianza miaka mingi, sio kipindi hiki ambacho chuo cha hali ya hewa kimeanzishwa. Huduma zilianza siku nyingi huko nyuma, kabla haijavunjika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tulikuwa watumishi wa mamlaka ya hali ya hewa wanapata mafunzo katika chuo cha hali ya hewa ambacho kilikuwa ni cha Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Kwa upande wa Tanga pale tunaona mvua.
Mwenyekiti wa Kamati ya Ardhi na Mawasiliano, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, amesema ziara hiyo ni njia moja ya kudumisha mashirikiano ya muungano uliopo, na hivyo ameitaka mamlaka hiyo kuongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ili iweze kujiendesha.
Mamlaka ya hali ya hewa tungekuwa tunaishi maisha ya kubahatisha, na hizi athari ambazo zinazokuwa zinajitokeza kutokana na hali ya mafuriko na nini na upepo zingelikuwa zinaleta athari kubwa zaidi kama ingelikuwa taasisi hii haitupi taarifa.
Wakati huo huo, wajumbe wa kamati hiyo wameishauri mamlaka hiyo kutumia vyombo vya habari vya binafsi na viongozi wa dini kwa upande wa Zanzibar katika utoaji wa taarifa za utabiri wa hali ya hewa ili kuweza kufika kwa haraka katika jamii.
Mwenyekiti, inatuliza sote kwamba leo hali ni nzito au katika wiki hii ni nzito. Watu wameanza kufahamu hizi taarifa kwamba haya mambo ni ya ukweli yanayotokezea.
Kwamba katika kukusanya taarifa kuna puto lililolirusha. Sasa ile sidhani kama ile ni drone, kwa hivyo nahisi kama ni puto la kawaida. Sasa hiyo taarifa sijui wao wanaipokea vipi.
Kamati ya Ardhi na Mawasiliano wa Baraza la Wawakilishi ya Zanzibar hapo kesho itaendelea na ziara yake ya kutembelea Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah, ZBC.